Kwa majina naitwa Patrick Wahome. Niseme kwamba nimekuja hapa kwa sababu ya threat ambaye nimepokea kutoka kwa area MP Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri ambaye amenipigia saa 7 na dakika 3 kupitia simu ya one of his body 680 061, ambaye amenipigia na kunithreaten na akaniambia if anything happens to his property or the ongoing Gen Z demonstration, he will hold me accountable. Na sijui kwa nini ameniambia hivyo, kwa sababu one thing, hata ati sisi tunahusika na kupanga maandamano. Kuna wale ambao wanahusika ambao wanafanya maandamano very peaceful, na ni hata serikali inajua namba yao, kwa wao ndo walienda kuchukua demonstration. Niseme amenipigia, lakini kitu ambayo imetuma tukuja hapa kwa media, tunakuja kwa media kwanza, kitu ya kwanza tuambie Kiunjuri, hatujakuja kwa media kwa sababu mimi ni muoga. Nimekuja kwa media na pia na sijaenda kuripoti kwa sababu mimi ni muoga, nimeenda kuripoti kwa sababu it is the right procedure. Nirudi nimwambie tena, we are very sure na tuko aware kwamba viongozi Kenya tumeona vile of late wamekuwa wakifanyia vijana, wana abduct, wanaenda wanaowaua, na tunataka kuambia rais, hawa viongozi tafadhali, tunakashifu hiyo. Hapa Laikipia East hatujai kuwa na viongozi kama hao wa kuabduct watu. So mimi niongee na niseme tafadhali, sisi hapa vijana, ile kitu ambao wanafanya ni wanafanya ambaye na ambao wanataka kusikizwa. So kiongozi ambaye ni kiongozi mzuri anaambia rais ukweli, anafaa ambie rais, sikiza hawa vijana. Si kukuja kuthreaten vijana ukiwaambia utawaua. Niambie Mwangi Kiunjuri next time, mimi usinithreaten uniambie utaniua mbele ya bibi yangu na uwe bibi yangu na watoto wangu. Mimi hakuna mali, hakuna biashara moja hata moja tunafanya na Kiunjuri, hakuna kitu hata moja tunaulizana na Kiunjuri. Mimi ni mtu ambaye ni mkazi wa hapa Laikipia. Mimi ni kijana ambaye anajitafutia. So Kiunjuri, kama kuna biashara ama kuna kitu tunaulizana, anafaa kuja niambie direct, lakini si kunithreaten, anafika to a level of threatening me with my kids and my family. Na nimwambie mimi si muoga, I can also protect my family na nijiprotect na niprotect hata marafiki wangu with my blood and water. Asante kwamba kulingana na ile threat ambaye Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri alinipigia mimi leo saa 7 na dakika 3 ya kuniambia kwamba if any of his property itaguzwa kesho ataniua mbele ya bibi yangu, auwe bibi alafu auwe watoto na hakuna mahali atapelekwa. Sasa ile amefanya hiyo threat of which ni vitu zimekuwa zikifanyika kwa sababu tunaona kwa TV tumefanya the first progress ambaye ni kwenda polisi kuripoti. Hapa niko na OB number ambayo ndio hiyo nimeenda nikaripoti. Alafu I've also managed kuchukua hata photo za statement. Na tujaenda polisi kwa sababu sisi ni waoga. Tumeenda polisi kwa sababu it is the right procedure ambayo tunafuata. Na sisi viongozi waambiwe, kama nyinyi ni marafiki wa Ruto venye mnakuja kutuambia hapa kwa ground, msikuje kudanganya rais. Muende mwambie rais vijana wanataka kusikizwa and it is the only way hii Kenya itaenda line. Lakini si kukuja kuuzia vijana threat. Sasa hii umesikiza hapa Laikipia ana threat ni kijana yote, kijana yote anafikiria, ambiwe sisi si waoga. Sisi tulimchagua na sisi bado tuko na power ya kumtoa. Na kwa sababu amefail kwa kazi yake, sisi ndo tulimchagua na tuko na power ya kumtoa anytime.
Hapo sawa. Tunang'oka.
So yeye kazi ile vizuri anafaa kufanya si kuthreaten watu, ni kukuja kutafuta watu watafute tiba. Na ambiwe maandamano, hakuna kiongozi wa maandamano Laikipia. Hata Rais Ruto amejaribu kutafuta viongozi wa maandamano na hajapata. Hakuna kiongozi wa maandamano Laikipia, ni vijana wanajitoa wote, na tuliona ile maandamano ya jana, hata wazee na kina mama walitoka kwa sababu ni kila mtu amefinywa. Ni asanti na ni hayo tu kwa sasa.
Jabero ndagone mucakwe.
Langu ni John Maigua, mwanaharakati, na sisi kama vijana tunaoandamana, sisi hatuandamani kwa vurugu, sisi tunaandamana kwa amani, kwa upendo na kwa umoja, na ambayo iliweza kutendeka jana, hiyo sisi kama waandamanaji tunasema si sisi, kwa sababu serikali iko na hiyo mtindo, vijana wakitokea kuandamana peacefully wanatuma guns, na guns wenye wanatuma ni vijana ambao tunajua ni watao. So sisi tu ambao waheshimiwa wetu wa Laikipia, acheni kutumia vijana kupiganisha vijana. Kama umefail kama MP umefail, na kama unataka tukusikize utumie kifua. Sasa tuko na vifua, lakini tuwaambiaje? Sisi tunapoandamana tuandamana kwa amani, na kama hatutasikizwa hatusiti kamwe, lazima tutokee kwa amani, hatusikizwe. Na viongozi wasijaribu kutuletea vijana wenzetu. Sisi tuko na nguvu, sisi ndio tuliwavutia, na vile niweza kuinua kura yangu kumvutia, niko na uwezo wa kuinua kura yangu kumtoa kwa hiyo kiti.
Kweli kweli.
Kwa majina naitwa Wahome Reina Marangi, mimi ni mpangaji wa Laikipia East na mimi ni one of the leaders wa youth hapa hivi. Kuna wakati tulikuwa social hall, nikaongea mambo ya British Army venye our leader Mwangi Kiunjuri aturepresent huko. After that nilirudi nikathreateniwa na watu wengi sana wenye amekuwa akituma kwangu, sikai na peace, siwezi toka usiku, siwezi toka masaa yote, siwezi enda kwa demonstration ama kitu yote juu alisema ataniua na uwe watoto wangu na familia yangu yote.
Akarudi akatuma one of the goons, wakakuja wakaniambia watanivunja miguu na wanikate shingo. Kwa hivyo mi naomba hivi kama wana Laikipia, venye tumekuwa pamoja, tuwe pamoja kuchapana na kupigana na hao leaders wenye wanaleta vita ama vurugu Laikipia. Kwa hivyo mimi naomba wakitokea isiwe hivi. Tumeona venye watoto wengi wanapotea, wananyongwa na wananyongwa na hao leaders wenye kazi yao ni kujitetea na tumbo zao peke yao. Yao tu ndio na niko nayo.